Hapa ni katika kata ya Kati, katikati ya jiji la Arusha, eneo la Mega Complex linajulikana hivyo. Moja ya tukio kubwa kabisa ambalo limetokea katikati ya jiji la Arusha ni moja ya askari ambaye amerushia mmoja wa raia risasi eneo hili. Eneo hili ni karibia na benki, lakini kwa mujibu wa mashuhuda wanasema kwamba kulitokea mvutano kati ya mtu mwenye gari hili ambalo unaliona nyuma yangu hapa kumwambia eneo hili haliruhusiwi, lakini mvutano wa maneno hapa na pale, askari yule alikuwa ameshika silaha ya moto akaamua kumimina risasi takribani 4 kwa mujibu wa mashuhuda. Lakini gari hii pia upande wa mlango ziko alama mbili za matundu ya risasi. Tumekuja hapa tumezungumza na baadhi ya mashuhuda, wamesema tukio hili halikuwa na haja ya askari huyo kutumia silaha ya moto kwa kuwa lilikuwa ni jambo la kuzungumzika. Watu wengi walikuwa wanashangaa nini ambacho kimepelekea hili.
Mimi naitwa Nadhifa Hamisi, mkaaji wa kata ya Kati. Kwetu mimi nauza vitumbua hapa, ni opposite na Mega Complex. Huyu askari kuanzia asubuhi anatishia watu maisha, kuchoma, kufyatua risasi. Kaja dada ni mteja wa benki, anaombea ondoa gari. Matokeo yake amemaras na kupiga gari yake, kuvunja kila kitu. Kaja kaka wa bajaji kamsimamisha, anafyatua risasi. Tunakosa amani, pressure zimepanda, tumefunga, anatukosesha amani. Huyu hafai kazi, anatakiwa apewe adhabu kali, iwe funzo kwa wengine. Tukio lenyewe ni kwamba ni mlevi, tunadhani ni mlevi au ana stress zake za akili. Kwa hiyo anatakiwa akapimwe akili, atakuwa anatuvunjia amani. Yeye amepewa ile kulinda raia, sio kutishia raia. Sasa hapo ni benki, hata kama analinda. Kwa hiyo mteja haji benki akapaki gari yake akaingia benki, ni haki yake. Kwa nini anamtishia na mwarasi? Sio jambazi ule, hakuna tukio la kijambazi lilotokea. Jambazi ni yeye. Kwa hiyo tunataka sheria ifuate mkondo wake. Uzembe wa polisi, tena huyo mmoja, wenzio wanamsii, wanambembeleza, anawasukuma. Cha kushangaza, wamekuja wakubwa wake wanamwambia atoe ile silaha, anaminyana nao, hataki kutoa. Mpaka wakataka kumpiga, wakamweka na yeye pale ndani, mwisho wakamtoa. Imeitwa, imekuja defender, ametupwa ndani. 6 asubuhi, 3 kwa bajaji na huyu dada 3, ndo tumetoka ndani tena. Hiyo ya kwanza tumejikaza, ya pili tumeshindwa kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo tunaomba sheria ifate mkondo wake. Hakuna aliyoumia, lakini ile mshtuko ni zaidi ya mtu kuumia. Serikali naiomba waangalie hawa watu akapimwe kwanza akili, hastahili kuwa ni mlinzi. Tunaomba sheria ichukue mkondo wake, iwe ni mfano kwa wengine.
Hapa ni maeneo ya benki. Haparuhusiwi kupaki gari wala nini maeneo ya karibu ya benki hapa. Kwa hiyo nafikiri kuna hali ilitokea ya magari, yani kuna gari ya dada mmoja ilikuja kapaki hapo. Nafikiri alikuwa anaambiwa aondoshe, lakini nafikiri akafanya ubishi. Kwa hiyo sasa huwezi kujua mtu anayekuja kufanya ile mambo ya hijack, huwezi kumjua ni nani. Kwa hiyo inabidi askari akatumia pale nguvu pale ndo kaliza risasi.
Risasi ngapi zimepigwa?
Kwanza kuna tukio la kwanza la bajaji. Aliambiwa asipaki kule pembeni kule. Bajaji naye akawa anaongea na yule askari, sijui akafanya ubishi, akapigwa risasi ya kwanza. Ile gari la pili ambayo ya yule dada ilikuwa ni risasi kama 4 hivi.
Na hizo risasi zilikuwa zinapigwa wapi? Angani ama?
Ilikuwa inapigwa angani, nyingine inapigwa chini. Na nadhani pia gari ilipigwa kama sikosei ni matairi kama sikosei.
Kuna mtu yote ambaye ameumia?
Aliyeumia ni yule jamaa wa bajaji. Nafikiri kuna kichwani anatoka damu. Nafikiri kama sikosei labda katika ile haja ya purukushani za askari.
Mimi nimefika hapa baada ya tukio, nimefika nimekuta huyu dada anarudisha gari yake kutoka maeneo ya benki mpaka hapa nyuma, gari hiyo ikiwa imepigwa risasi mlango wa dereva kama ambavyo mmeiona na tairi pia. Wakati nimefika hapa, mashuhuda mbalimbali wanasema yule mheshimiwa alipiga risasi 4. Alikuwa anamwambia dada aondoe gari, dada akubisha. Dada alikuwa anaondoa gari, lakini palikuwa pana jam kama unavyoona pale, watu wanafanya biashara mbalimbali za jumla. Kwa hivyo wakati mwingine panakuwa na jam sana. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu kwa dada kuondoa gari kwa wakati ambao yule mheshimiwa afisa alikuwa anataka. Wakati huo dada alikuwa anajitahidi kuondoa gari yake nyuma taratibu, lakini jamaa alijaribu kumpiga risasi. Wakati nimefika gari narudi huku nyuma, askari yule alikuwa anamfuata huyu dada. Lakini kitu ambacho askari alikuwa anakiongea sana sana ni kusema tu dada anadharau sana, dada anadharau sana, dada anadharau sana. Akamwambia dada paki gari hapo. Dada akapaki gari hapa hapa ambapo unafikia gari kwa nyuma yetu unaiona. Dada akapaki gari, jamaa akamwambia teremka.
Dada akamwambia nitachaji gari njiani, akamwambia wewe shuka hivyo hivyo. Akamchukua dada, akaloku gari, wakaenda mpaka pale kwenye ofisi ya kwao pale benki, akamwambia dada ingia hapa ndani. Dada akamwambia kwenye kiti, akamwambia kaa chini. Kwa hivyo tulisubiri, baada ya muda kidogo wakawa wanaleta kidogo purukushani hapa na pale, lakini bahati nzuri walifika maofisa wakubwa wa polisi yule, maofisa wakubwa wa polisi, na wakatenda haki ndani ya muda mfupi sana. Baada ya kuja kuchunguza tukio, kuangalia mahali risasi nne zile zimepigwa, wakamchukua yule jamaa, wakamhoji mawili matatu, wakaamua kumchukua yule jamaa kwenye gari yao na kuondoka naye. Wakati huo jamaa alikuwa ni mgumu kidogo kupanda gari, lakini jeshi la polisi liliongeza nguvu na likamchukua na likamweka kwenye gari yao na wakaondoka naye. Yule dada akawa ameachiwa huru, akaambiwa aje kwenye gari yake. Lakini dada alikuwa kuna tension kubwa sana kwa sababu gari tayari imeshapigwa risasi, tayari liko chini. Kwa hivyo akatokea Msamaria mmoja mwema akamchukua dada na polisi mmoja kwa ajili ya kwenda kituoni, nafikiri kwenda kutoa maelezo, labda baadaye atarudi. Na kama unavyoona sasa hivi maafisa wa polisi wako hapa, wamejaribu kuleta vijana wa kubadilisha tairi la gari ili dada wakati huo akirudi akute gari yake kwa salama na aweze kuendelea na safari.
Fika hapa nikiwa nimetoka kwenye harakati zangu, kufika hapa nikakuta kiringi ya watu, unaona kuuliza nikaambiwa kwamba kuna askari kwamba amefyatua risasi kadhaa hapa kama nne hivi. Amepiga gari ubavuni kama risasi mbili na kupasua tairi moja. So baada ya kuuliza uliza akasema kwamba ile gari ilikuja kupaki mbele ya mlango wa benki. Baada ya hapo ile askari akasema, akawa anaizuia kwamba ondoa gari hapa, ondoa gari hapa. Sasa wale nafikiri hawakuelewana. Ile kutokea ile itilafu ndio jamaa akachukua jukumu la kufyatua risasi. Ndo baada ya hapo ile gari ikashuka iko pale chini, pale karibu Mnazi Mmoja. Si ujambazi. Sio ujambazi. Kwa maelezo niliyoyakuta na niliyoyasikiliza ni hiyo kwamba huyu mwenye gari alikuja kupaki. Baada ya kutafuta parking, ile askari akamwambia ondoa gari, akagoma. Yaani kwamba ikatokea kwamba kama kutokuelewana fulani hivi, kama mvutano fulani hivi. Ndio jamaa akachukua jukumu la kufanyaje? La kufyatua risasi. Kwa hiyo hivyo.
Na kwa kawaida hapa mtu haruhusiwi kupaki eneo la benki.
Kwa kawaida gari huwa zinazuiliwa mara kwa mara mlangoni pale isikae gari, pawepo na uwazi. Kwa hiyo huwa ni utaratibu ambao upo. Hakukuwepo na haja ya kutumia risasi, maanake ilikuwa ni vitu vya kueleweshana. Kwa bana, yeye hairuhusi kupaki hapa mbele ya benki mlangoni, ondoa gari yako. Maelezo mazuri tu.
Poa chief.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Kilichotokea hapa ni nini?
Chitokea bana ni ugomvi baina ya dada na askari kuwa na mtafaruku ya gari yake na kupaki maeneo ya benki, wakati gari yake kupaki katikati, gari juu, chini gari. Baada ya pale akaambiwa kutoa gari. Sasa hapa akaambiwa bado avuta subira, huyo atoe gari yake. Ila askari kuwa hajavuta subira pale vile, basi ndio akaanza kufyatua risasi. Lakini chini hapo asubuhi ndio akaanza, yani asubuhi alianza kufyatua risasi, ila sio kwa muda ule.
Kwa risasi zilianza muda mrefu kabla ya hilo tukio. Mara ya kwanza alifuatiwa risasi kwa sababu gani?
Mara ya kwanza si risasi zile zilikuwa ni ile tafaruku tu ya hasira zake alizokuwa nazo, lakini sio kuwa na nini na ugomvi na dada.
Ni jambo ambalo kidogo limeshangaza watu wengi. Ni mazingira yetu jirani na mazingira ya kazi. Hapo kuna benki ya NBC, kuna maaskari wako pale kwa ajili ya kuangalia usalama wa pale. Opposite na benki nafikiri kuna maeneo ya maduka. Kuna huduma zinazoendelea, kuna huduma za kibenki na huduma za wateja ambao wanakuja kwa ajili ya kununua bidhaa zao kwenye maduka ya jumla. Kwa hiyo basi alikuja nafikiri mtu mwenye gari hili akawa amepaki, lakini kwa kuna jam kidogo mbele na nyuma. Katika kuelekezana hakuweza kutoka huyo mwenye gari hilo. Kwa hiyo baada ya hapo aliambiwa kwamba wewe unabisha, hutaki kunani kwa jinsi kaona mabishano. Basi risasi zikaanza kufyatuliwa, nafikiri zingine zilipigwa chini, zingine zimepigwa moja kwenye tairi, moja kwenye ubavu wa mlango wa gari. Na mimi niseme kidogo kwenye mazingira yako, kwa sababu ni baadhi ya maeneo ya mazingira ya kazi zangu, sio tukio la kwanza. Siku moja mimi binafsi kwa macho yangu tena nimeshuhudia gari aina ya Vitz pale pale pembeni ya ATM imepigwa risasi mbili kama sio tatu, tairi ya mbele na ya nyuma. Jamaa alipaki akashuka, akawa amevuka upande wa pili kwenda kwenye duka la nani, duka la jumla. Basi zikapigwa risasi pale, tukakaa tukashuhudia. Kwa hiyo tumeona kama kuna mazingira ambayo kidogo hayajakaa sawa kiukweli. Aidha wanao Kuja kwa ajili ya kuangalia mazingira ya kibenki, otherwise labda hakuna utaratibu aliopanga, au kingine labda tuombe, kwa sababu ni eneo linalohusu huduma, ni muhimu tu kwa watu wote. Kuna za kibenki na za wapita njia na magari na bidhaa za manunuzi dukani. Nafikiri basi hata utawala uingilie kuratibu ili swala la hapa, ili matukio kama yasijakarudia. Siku nyingine inawezekana akapigwa risasi mtu akauawa, au watu wakauawa pasipo kujua. Lakini kwa hili la leo kidogo linaonyesha hata askari alikuwa anahusika aidha hakuwa timamu kwa namna ya kawaida ukiangalia, kwa sababu from nowhere huwezi kuanza kufetua tu, lakini bado wako na watu wengi na maelekezo yalikuwa yako sahihi kabisa. Yeah, kwa hiyo kiukweli kuna mambo ya kuangalia kwa ukaribu ili kuweza kuzuia mambo kama yasije yakatokea.
Labda kama kuna vurugu yoyote ilikuwa inaletwa na yule mwenye gari.
Hakukuwa na vurugu ya aina yoyote kwenye mazingira hayo kiukweli. Watu walikuwa na mawasiliano ya kawaida, kulikuwa kuna jam tu na ni eneo ambalo lina jam kama hata sasa hivi unavyoona, ukiangalia utaona magari ni mengi haya yanapita, mengine yamepaki. Kwa hiyo hakuwa na tatizo lolote kiukweli.
Kwa mwisho kabisa, wewe maoni yako kwa wahusika ambao wanaweza wakachukua hatua katika hili ni yapi?
Mimi kabisa nionelee katika hali ya kawaida, kwa sababu tukio sio la kwanza pia kutokea hapa, ili tusije tukakutana na matukio mazito na mabaya zaidi yanayogusa roho za watu. Mimi nafikiri tu kuweka utaratibu mzuri, aidha kwenye barabara, aidha hata kama ikitokea kuna mtu anapaki gari, ili sio eneo la kupaki, kuwe kuna maelekezo, na isitoshe maeneo kwa sababu yana maeneo ya maduka ya jumla na watu hawaachi kununua hizo bidhaa, kuwe kuna utaratibu ambao unaweza ukaratibiwa na aidha hata mkuu wa wilaya au kiongozi yote ambaye anaweza kuratibu ili kusitokee. Hapa ni katikati ya mji kiukweli, na lazima kazi zote ziendelee na mambo yaendelee.
Na wito wako pia kwa askari wetu ambao wanapewa dhamana kubeba silaha zenye risasi.
Kiukweli katika mambo ya msingi unapodili na jamii yoyote, sio raia, hekima, busara. Kwanza psychologically unapowasiliana na mtu lazima umuone ni mtu mwenye akili timamu na yuko kwenye majukumu yake pia. Polisi kwenye majukumu yake na raia yuko kwenye majukumu yake, inawezekana kwa sababu ni maeneo ya majukumu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba awe ana uwezo pia wa kujua, au anapowateua kuja huko awe na aina ya watu waliowajua kabisa hawa wanaweza kukaa na kuwa na busara juu ya mawasiliano na watu, kwa sababu ni eneo la huduma. Sio labda kuna any suspect or whatever, lakini ni eneo linalotoa huduma kwa watu.